Peke yake anaweza kuwa na kiu katikati ya utajiri. Nchi yetu tumekuwa wajinga, tumekuwa maskini kwa sababu tunaongozwa na watu wasiokuwa na uwezo. Ambieni nyie hakuna ajira, vijana hawana ajira. Wanawaambia ajira ni tatizo la kidunia. Rais wa nchi ambao wajibu wako ni safety ya watu wako, safety ya watu wako ni pamoja na kuwa na kipato. Anawaambieni tatizo la ardhi, tatizo la uchumi ni tatizo la dunia. Ajira ni tatizo la dunia. Sio kweli. Tatizo la ajira sio tatizo la dunia, ni tatizo la mismanagement ya uchumi. Hebu fikiria hivi. Mwalimu Nyerere alijenga kiwanda cha General Tyres hapo. Uongo kweli? Si Arusha hapo? Si alijenga na kiwanda cha Machine Tools hapo? Si ni hapa kwenu Kilimanjaro hapo? Mwalimu alijenga viwanda, alijenga viwanda vya ginneries vya kuchakata pamba. Alijenga viwanda vya, tulikuwa na kiwanda kinaitwa Tanganyika Packers kwa ajili ya kuchakata minofu ya nyama na kuipaki na kuuza nje ya nchi. Alijenga viwanda vya Philips za redio, alijenga viwanda mbalimbali, alijenga viwanda vya nguo. Hakuna nchi duniani ambayo imeendelea bila kuwa na basic industries. Huwezi kuwa na nchi ambayo unaagiza toothpick kutoka ndani ya nchi, kutoka China, alafu nchi yako ikaendelea. Haiwezekani. Iko hivi, wakati tuna kiwanda cha General Tyres hapa, kilikuwa kinaajiri wa Tanzania. Mtoto wako angeweza kutoka Hai hapa akaenda kuomba kazi pale General Tyres. Mimi babangu alikuwa na Land Rover za zamani zile, tunanunua tairi za General Tyres. Ukiajiriwa pale, pesa ikitoka kwa mtu anayenunua tairi inaingia kiwandani, inakulipa mshahara wewe. Wewe ukipata mshahara unataka kujenga hapa kwenu Hai, utamwajiri huyu fundi akujengee. Huyu fundi akipata pesa atanunua mboga kwa huyu mama anayeuza mboga. Huyu mama atakodi bodaboda yako imletee mboga nyingine. Yule wa bodaboda atakunywa mafuta kwenye kituo cha mwenye mafuta, na yule ataajiri mlinzi. Pesa itazunguka miongoni mwetu. Leo hata tairi za bajaji hatuwezi kutengeneza. Tuna pikipiki, bodaboda kila kitongoji nchi hii. Tairi ikiisha Kemakorere kijijini kwetu Tarime, pesa inatoka Kemakorere inakwenda Guangzhou China kuagiza tairi. Unajengaje uchumi? Unaajirije watu wako? Unakwenda kwenye mgahawa unakutana na tomato sauce imeandikwa American Ketchup, American Garden Ketchup. Wakati watu wa Hai wanalima nyanya, wakati wa msimu wanakosa pa kuziweka. Watu wanalima mananasi, wanalima machungwa. Unakwenda kwenye shelf za maduka unakuta Ceres kutoka Afrika Kusini ndio juisi zinazonyweka hapa. Unajengaje uchumi? Watu wako wanapata wapi ajira? Tunaongozwa na mediocres, watu ambao wanatembea, usalama wa taifa unamuinda Heche badala ya kuzungumza na kujadili kuhusu uchumi wetu. Nchi gani ambayo kila kitu cha nchi yetu kinakabidhiwa kwa wageni? Leo bandari zimekabidhiwa kwa Waarabu mpaka kiama. Uwanja wa ndege wa Kia aliujenga Mwalimu Nyerere. Mtalii akitua pale analipa dola 55, akishuka akiondoka analipa dola 55, dola 110, shilingi 300,000 kwa kutumia uwanja wetu. Leo uwanja huo amekabidhiwa Muomani auendeshe, kwamba sisi ni ndondocha, hatuwezi kusimamia hata uwanja uliokwisha jengwa upo. Mtalii tu atupe hela, hatuwezi. Wanahamisha watu pale Kia, vijiji viwili, ili wahame, wamwachie Muomani aendeshe uwanja wetu, akusanye pesa apeleke Omani. Utajengaje uchumi wa namna hiyo? Nilikuwa naambiwa hata ile BRT wanayojenga Dar es Salaam, zile rapid transport zile wanaita mwendo kasi, wanakaribia kuzikabidhi kwa Mwarabu aziendeshe. Kwamba sisi tunakopa pesa Benki ya Dunia, tunajenga barabara na dunia hii ni biashara ya kwanza ambayo nimeona Ina wateja alafu inakufa. Biashara inayokufa ni ile ambayo haina wateja. Mwendo kasi Dar es Salaam inaenda Kimara imejaa, inarudi imejaa, alafu mabasi yanakufa, hawana hata uwezo wa kuyalipress. Yaani unanunua basi jipya, hata ungempa Boni huyu anunua basi lake jipya, umtengenezee barabara yake ya kupita bila bugdha, aende Kimara na Posta, kesho yake angekuwa na mabasi 10 au 15. Lakini chini ya serikali hii una barabara imetengenezwa haingiliani na nyingine, umepewa mabasi mapya 200 yamekufa yote bila kununua hata basi moja. Hii nchi gani hii? Leo wanasema kwa sababu si BRT zinakufa tuzikabidhi kwa Mwarabu. Mimi nawauliza, nani aliyewaroga? Kwa nini hata msimpe basi Shabibi ni CCM wenzenu? Kwa nini msimpe hata huyu nani wa Morogoro? Mwambie nunua hapa Abudi, nunua mabasi endesha hapa. Kwa sababu gani? Yule Abudi akinunua mabasi, ile pesa itarudi ndani ya nchi, atataka kujenga hoteli, atakuajiri wewe. Lakini ukimpatia Mwarabu akipata faida anaenda kujenga kwao. Tuna nchi ambayo Mwarabu atakusanya pesa za mama anayetoka Kimara akajenge nchi yao. Nchi gani? Dubai mwaka 61 ilikuwa na watu 70,000. 70,000 mwaka 61. Dubai ni jangwa. Mkisikia watu wanaenda kula raha Dubai, msifikiri ni sehemu nzuri, imejengwa. Dubai ni jangwa. Mwaka 61 sisi tuko milioni 8, wao wako 70,000. Wanatembea jangwani, wanaokota tende, dates, peku, hawana hata choo. Mwaka 61 juzi hapa. Mwaka 69 wanavumbua pipa lao la kwanza la mafuta. Sisi mwaka 63 tuna chuo kikuu. Dubai bandari ni mlango wa fedha, watu wa hai. Tuna maji ambayo Mungu ametupa bure ya bahari. Mnajua bahari ndio inaingiza mizigo yote. Tukinunua gari Japani inapita kwenye maji. Tukinunua speaker zinapita kwenye maji. Wakinunua grade inapita kwenye maji. Tukinunua silaha zinapita kwenye maji, zinasafirishwa na meli kubwa. Unachohitaji ni kujenga kitu kinaitwa gati. Gati ni kama stendi, sehemu ambayo meli itasimama ishushe mizigo na kupakia. Alafu Mungu akatupa hiyo, akatupa na nchi 6 landlocked ambazo zina mlango wa bahari. Kongo ni landlocked, Zambia ni landlocked, Malawi ni landlocked, Uganda, Rwanda, Burundi, zote. Ili mtu aendeshe gari Kongo, ili mtu aendeshe gari Rwanda, Burundi, inapita kwenye maji yaliyotupa Mungu bure. Maji hayaishi leo wala kesho. Yaani akipita tu pale heri imeingia serikalini. Yaani ni mlango wa fedha wa bure uko pale. Hiyo bandari waliijenga Wajerumani, akaja Mwalimu akaiendeleza, akaja Mwinyi akaiendeleza, akaja Mkapa, Kikwete, Magufuli akaifanya vizuri zaidi. Magufuli tulitofautiana naye sana sisi kwenye upande wa demokrasia, vibaya sana, mpaka akampiga Lissu risasi. Mimi nilimsema mno bungeni, lakini kwenye upande wa rasilimali alijitahidi kukopi hoja za Chadema na kulinda rasilimali za nchi hii. Amejenga gati kuanzia 0 mpaka 8, akaweka mashine mpya za 0 hours ili mizigo yote inayopita Beira, inayopita Mombasa iwe attracted kupita hapa, kwa sababu tungekuwa more efficient. Magufuli ameondoka, huyu mama ameingia, amewakabidhi Waarabu mpaka kiama, kwamba watu milioni 3, Dubai wako milioni 3 tu, sisi tuko milioni 63, hatuwezi kuendesha bandari, wanakabidhiwa Waarabu. Tukisema haya wanataka kutuua. Kosa letu ni nini? Nyie mnaojiita CCM mko hapa, kosa letu ni nini kusema hayo? Kusema rasilimali zetu zitumike kwa ajili yetu, tumekosea nini? Tukisema tubadilishe nchi hii ili tushindane kwa hoja, tumekosea nini? Kwa nini mnataka kutuua? Mnataka tufunge mdomo? Sisi ni wahalifu kuliko wanaouza nchi hii. Kila siku ukifungulia redio ni wizi kwenye nchi hii. Unakuwaje na nchi ambayo mtu anaandika kwenye mtandao anatekwa kwa kuandika kwenye mtandao? Wewe rais unayesema ni rais wa watu milioni 63, mtu anaandika anaangaliwa na watu 10,000, mnamteka wakati una watu milioni 63. Hofu yako ni nini? Sisi Chadema tumekataa.
Tumekataa kunyamaza. Lissu hajaiba. Lissu ni mtu aliyepigwa risasi 16, Mungu akamuokoa. Angekuwa mtu mwingine, na familia yake ilimwambia hata asirudi. Kwa mapenzi yenu amerudi hapa. Mtieni moyo. Mkirudi nyuma, Lissu atanyamaza. Msipotutia moyo, tutakata tamaa. Nguvu yetu ni nyie. Chama chetu kinashambuliwa sio kwa sababu kinakosea. Chama chetu kinashambuliwa kwa sababu tuko sahihi. Watanzania, kaeni upande wa chama chetu kwa sababu kiko sahihi. Tunashambuliwa sio kwa sababu sisi ni wahalifu. Tunashambuliwa kwa sababu tunalinda rasilimali za nchi yetu. Inawezekanaje ndugu zangu, sisi tunakuwa nchi ambayo vijana hawana ajira, Wasukuma wanalima pamba Geita, Mwanza, Shinyanga, Kahama, Mara, alafu hiyo pamba wanauza shilingi 1115 inakwenda nje. Hiyo hiyo pamba inaenda inafungwa kwenye kakaratasi hivi, inarudi kwenye hospitali gramu 250, mnanunua shilingi 10,000 wakati nyie mliuza shilingi 1100 kwa kilo. Hiyo ni akili, ni matope. Mnapataje ajira katika mazingira haya? Kwamba hamwezi kutengeneza hata gozi za kufutia vidonda hospitalini na pamba mnalima nyie. Mtatengenezaje ajira? Ndio maana mnakaa vijiweni mnashindana kuhusu goli la mama, si mkwara, si nani, ujinga mtupu, nchi inatafunwa. Huyu mama anachukua pesa za nchi yetu zinatapanywa na vijana hawana kazi. Ripoti ya CAG inasema serikali imefanya matumizi yasiyokuwa na tija, na hapo ina maana CAG ametumia tafsida kwamba matumizi, angeweza kusema matumizi ya kijinga ni kama kusema naenda msalani badala ya kwenda wapi. Amesema matumizi yasiyokuwa na tija bilioni 571. Bilioni 571 kwa mwaka mmoja, na vijana hawana kazi. Nchi hii tuna machimbo ya madini. Ungeunda vikundi vya vijana 100 100 au 200 200, ukawapa mtaji na maeneo ya kuchimba. Dhahabu inachimbwa kwenye eneo kama hili, usifikiri ni eneo kubwa. Yaani hapa kwenye huu uwanja wangeweza kuwapa maelfu kwa maelfu ya vijana, vikundi vya watu 100 100, na tuna dhahabu Geita, Tarime, Kahama, Shinyanga, everywhere. Vijana wetu wakaspecialize kwenye kuchimba mle, unawapa mtaji wa bilioni mbili mbili za kununua baruti, za kununua, wakachimba pale. Ukitoa dhahabu unakuja kujenga hapo, utanunua simenti kwa yule, yule ataagiza roli na yule, pesa inazunguka. Leo wamekabidhiwa Wachina. Nenda kwenye maeneo yote ya migodi, Wachina wamejaa, wanapora utajiri kama hakuna siku nyingine. Leo Wachina wameingia mpaka Kariakoo. Kariakoo ilikuwa imejaa Wachaga, nyie mnafanya biashara kule. Sasa inageuka kuwa mali ya Wachina. Mama, ulikuwa hapo unasubiri mtoto wako yuko Dar es Salaam akuletee chakula, leo hicho chakula kitapelekwa China. Nchi gani? Nchi gani isiyokuwa na uwezo wa kulinda watu wake? Alafu tukae kimya? Ndio maana tunasema tuna uwezo wa kubadilisha nchi hii. Hii sio nchi ya watu kupewa tasafu, pesa ya kijinga shilingi 30,000, na wakina mama na miaka 60 anaenda kulimishwa mitaro ya barabara na kuchimba. Kwa nini Saashisha asichimbishe mama yake mtaro kama ni rahisi?